Mfawidhi wa serikali wa mkoa wa Mara, Lukelo Samueli, amemfungulia mashtaka aliyekuwa hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi wa mahakama ya Musoma aliyehamishiwa mkoani Singida, Faisal Kahamba, kwa kosa la kugushi mwenendo wa kesi ya uhujumu uchumi. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka iliyowasilishwa na mwanasheria huyo wa serikali, inasema tarehe 20 mwezi wa Mei mwaka jana, akiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Musoma, kwa nia ya kudanganya, aligushi mwenendo wa kesi ya uhujumu uchumi namba 01 ya mwaka 2010 dhidi ya Salim Selemani Ng'itu na wenzake 12. Kufuatia hatua hiyo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mara, Holle Makungu, ameuomba uongozi wa juu wa mahakama nchini kuwa na mashine za kunakili mwenendo wa kesi katika mahakama za hapa nchini.
Tunaomba basi mwongozo utolewe au waraka wa kuwalazimisha hawa mahakimu wa ngazi zote wafuate kile kifungu cha 210 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ya mwaka 85 ambacho sasa huwa kinawalazimisha mahakimu kuwasomea au kuwauliza kama wanataka kusomewa yale ambayo wameyasema mahakamani. Ifahamike kwamba mwenendo wa mashtaka uliogushiwa humfanya ambaye hakuridhika na maamuzi, hata kama akikata tamaa, kushindwa kwenye mahakama ya juu, kwa kuwa mahakama hizo katika maamuzi yake mara nyingi hutegemea zaidi hukumu na mienendo ya mashtaka ambayo imetolewa na mahakama za chini.